I know nobody will ever give me flowers. They'll bring a lot of flowers when I'm dead. Do not buy my coffin. That one is already sorted. My insurance will cater for that. On my burial, no food.
Come again.
No food.
Kula hapo hapo.
When I die, hakuna kupika. Hakuna kupika.
Kumekucha, kumekucha.
Carry your packed lunch. How do you people even afford to eat in funerals, by the way? Let me ask.
Oh my God.
Mnapataka nguvu wapi ya kukula kwa funeral? Nasikia mtu tu hata hatujakula, kwani ni harusi?
Eh? Na wanawake ni wakora,
What is the meaning of this?
ni wakamuaji hawa. Mkule na mtu kakuku kwota kwota, alafu mwende kwa nyumba akakutoa yako, umebe magunia, umebe magunia huko magunia, utoe jasho tena, jioni tena uje utoe.
Yes.
Ah, hii maisha gani hii sasa? Wakora wanyang'anyi hawa. Na wewe una akili mwanaume, uende uongeze madawa ndio ukufe zaidi. Ukifika miaka 50 tu unakohoa na hiyo nguvu hawa wanachukuaga ni ile nzuri.
Ndugu yangu.
Kwa nini niko strong?
I don't know.
Sababu miaka 20 sikutumika. Hiyo miaka yangu 20 ilikuwa jela.
Okay.
Now your head correct.
My last sentence was 1989. Nikatoka 1992. Let me minus here 1992. This is 3 1992.
Oh my God.
This is 3. This is 2.
Oh, no, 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 no.
How? Okay. Unabeba moja hapa. Nina miaka ngapi? This one. Hapana. Ngoja nione. Tuko 2025.
Enough is enough.
92.
Have you heard me? Enough is enough.
Hapa hii ni sawa 3, tubebe moja hapa.
I say, what are you talking about?
Kuje baki 9 ikuje 13. 13 minus 9 34.
My God.
13 minus 9 is 43 years.
What are you saying?
Is 43 years.
No, they will go keep you abeg.
My viewers, wherever you are, the year I was released from prison is 1992.
Get to know each other with
Zamani hatukuwa kama nyinyi mwalafi. We were not doing those nonsense. Hata hatukujua.
Si ndio?
Tulikuwa na wasichana tu. Hata tunacheza hapo wa vijana tunashindana kukojoa. Unasimama unatupa yako huko. Vijana tunasimama, nani? Goja, umefikisha wapi hapa? Alafu kuna tena siku ingine tena mimi nilifika hapa. Hiyo season ikaisha, sijui kama sasa tunaweza kushindana kukojoa. Sijui kama mnaweza taka tuwe na hiyo siku moja.
Sasa wakuu, boss lady ameamka tena. Ni kama huko Poda Farm mulipeleka huko hasara. Akothee anasema yeye hata akaweza kufa saa hii kwake hakuna kukula. Muende huko mumuzike na muende mkule kwenyu. Anasema watu wanatoa wapi nguvu ya kukula kwa matanga? Familia inaomboleza na nyinyi, wewe umeenda huko unatembea tembea na kichwa ya kuku ukikula. Anasema familia huko wanapiga nduru, wewe huko jikoni unatafuta mkia ya ng'ombe uende uweke uhang kwa nyumba, utakuwa unachoma polepole. Anasema yeye akiweza kufa mjaribu kukula, nyinyi wote tumbo itaguruma mpaka mshangae.
Wanaume wanakufa kama takataka siku hizi sababu ya ujipawa, Viagra. Unashindana na nani na mali ni yako?
I'm too old to date. I'm not looking for one. I'm living a life of celibacy.
You're a liar. You're a liar.
I'm too old to date.
Jesus!
All my body parts are tired. I have handed the baton to young people.
What?
I don't do that shit. I'm dating the Most High.
What?
I am committed to God. Hiyo mambo ya I love you, I miss you, huwezi kunipata kwa hizo ujinga.
Hata uzikwe na misalaba 500 utaenda kwa wenye dhambi.
I am unique.
Uongo hiyo.
I am the chosen one.
Really?
I have achieved things that no one on Kenyan TikTok has achieved. So I wear the crown.
Wewe.
Wacheni mimi nirudi kwa ground nikafanye kazi ya Mungu. Nitapata tu mtu atanilocate anisaidie. Mimi nikikuwa Kenya, hata maiboiro nauza kwa street. Nyinyi hamjui kutengeneza pesa. Huwezi kufa njaa.
Exactly.
Huwezi kufa njaa Kenya, guys.
Komanyoko.
Ukitokea udhia kamushene. What? Tulikuwa na kwa Ng'ang'a. Tulikuwa na Ng'ang'a. Do you know who is Ng'ang'a?
Get away.
Kaye mali. Mimi nakaa Nairobi na nakaa na wazungu.
Oh my God.
Kule nakaa hakuna vioski.
Hey!
Kuna umbwa zinapita pita hivi hivi. Ng'ang'a atoke Nairobi akuje anipige makofi hapa alafu mnishambulie. Si mnishambulie, because ni kwa mama yako. Nishambulie nitaenda. Ng'ang'a ametoka huko akuje mpaka hii kijiji hapa. Nioneni.
Na nyinyi washirika mnaokuja, kama mtakuja kwangu uachane na mchezo. Be serious.
Come on, get out of this place.
Siwezi kushidaga hapa na kuombea. Inasema wanakesha usiku mzima kuomba. Nimeamka leo saa 8. Saa 8 na 30 usiku kukuombea wewe. Na wewe wachana na mchezo.
Really?
Kwa nini tushindwe na vita? Mimi inanishida. Kwa nini wewe ikushide? What is wrong? Let us call God. Kesho kama saa hizi nitakuwa nimekuondolea hii watu wote. Nainua upcoming preachers na nainua matajiri na nainua watu kisirani. Akipiga mdomo tu wake hivi, Roho Mtakatifu anaachilia makombora.
Whoever gave you this idea?
Hii injili imetukanwa kabisa.
Jesus, my God.
The kingdom of God cannot be defeated.
Komanda mwenyewe anasema kitu inafanya wanaume wengi wanazima, yani wanadedi, ni kutumia madawa ati ndio waitwe wanaume. Anasema hii mchezo ya watu kutumia sijui inaitwa nini? Inaitwa hii mambo ya kuongeza nguvu za wanaume. Ndio imefanya wanaume wengi hawana nguvu. Yaani wanaregarega tu. So komanda anasema kama mali ni yako, unataka kuenda round 50 za nini? Wewe tulia tu. So always apostle anakuanga tu controversial ndio, lakini sometimes anakuanga na idea. Anasema hakuna haja ufanye vitu yenye ita shorten your lifespan. Huyu ni komanda mwenyewe. Na unajua bado nangoja areply kwa ile video ili trend ya ule mama wa Lari. Akisha tu fanya hivyo, mimi nitaileta kwa sababu naona watu mmeulizia sana, au sio? Anyway, thanks sana for your support. Tuendelee hivyo hivyo. Nitumie request, but by then nimeona watu wanasema nimekaa sana bila kuleta Pastor Mgogo. I think nitaishughulikia then ni drop. Anyway, thank you very much. I wish you a nice week in advance. See you the next day. Bye.